Wa in kullun lamma, na hawakuwa wote, ladaina muhdharun, kwetu sisi watahudhurishwa. Wa in kullun, na hawakuwa wote, lamma, wa in kullun lamma, na hawakuwa wote, ladaina muhdharun, kwetu sisi watahudhurishwa. Hiyo ni tarjama ya aya 10 kutoka aya ya 22 mpaka aya ya 32. Ama kuhusu sherehe za hizi aya ambazo tumezisoma, naomba tukumbuke kuanzia aya inayozungumzia wale mitume waliotumwa. Mungu anaposema wapigie mfano wa watu wa kijiji cha Antokio walipopelekewa mitume wawili wakawakadhibisha, tukawaongeza nguvu kwa mtume watatu. Walipofika wakawaambia watu wa Antokio, hakika sisi kwenu nyinyi ni mitume tumetumwa. Wakasema hamkuwa nyinyi isipokuwa ni watu kama sisi, na wala hakuteremsha Mwenyezi Mungu chochote ambacho mnatulingania kwake, mnatulingania kwetu, isipokuwa nyinyi ni waongo. Wakasema Bwana wetu anajua kwamba sisi tumetumwa na hatuna wajibu na hatuna cha kufanya isipokuwa ni kufikisha ujumbe. Wakasema hawa makafiri katika kuwajibu mitume, inna, waliposhindwa kujibu hoja, waliposhindwa kupambana na miujiza walioifanya mitume wale waliotumwa, waliposhindwa hilo wakasemaje? Wakasema inna tatayarna bikum, hakika sisi tunahisi mkosi kwenu nyinyi. Nyinyi tatayarna bikum, nyinyi tunahisi ni watu wa mkosi. Nyinyi tunahisi kuna hisia mbaya. Watu wa pwani, yani tatayur au tashaum. Watu wa pwani na Waarabu wana kitu kinachoitwa tuyara au kitu kinachoitwa tashaum. Tashaum au tuyara ni tukio fulani linapotokea linatafsiriwa kwamba kuna jambo baya linalokuja kukukuta. Hiyo tunaita tuyara. Kwa mfano, Waarabu wao wana tatayur bisauti album, bisauti album. Waarabu na sisi watu wa pwani tunaposikia sauti ya album, bundi, tunaposikia sauti ya bundi sisi tunahisi kwamba kuna tatizo litatokea. Na bundi akilia kwenye mtaa, akilia kwenye nyumba, basi hiyo nyumba itafiwa. Kwa hiyo wanaita tatayur. Sasa sisi tuna bundi, bundi akilia, basi hapo patafiwa tu, tutatokea msiba. Na kikwetu sisi watu wa pwani, kama unasafiri usiku ukimuona bundi, basi huko hulali, ni wanga mtindo mmoja. Kwa hiyo hii tunaita tuyara. Lakini tunaye vile vile mnyama mwingine sisi anaitwa mpasua sanda. Huyo ana akilia ni kama vile watu wanaopasua sanda. Sasa huyu naye anapolia mtaani, basi huo mtaa utafiwa.
Hii ni tunaita tiara au tashaum. Kwa hivyo watu wa kijiji cha Antokio walipojiwa na mitume wakasema, nyinyi ni mkosi, huu mji utakumbwa na mabalaa na matatizo. Mmekuja mnasema Mungu ni mmoja wakati waungu ni wengi. Kwa hiyo hii tunaita mkosi au hisia mbaya, tatayur au tashaum. Lakini pia tuna baadhi ya mambo tunapoyaona huku katika mila zetu sisi watu wa pwani, tunahisi kwamba kuna kitu kitatokea, kuna kitu kitatokea, ima kwenye viungo vyako au kitu fulani ukiona. Kwa mfano, baadhi ya watu wa pwani, unapoamka kwenda baharini, ukikutana na mwanamke mtu wa kwanza njiani, basi huvui siku hiyo. Siku hiyo utarudi huna samaki. Vitu hivi tunaita mkosi au tashaum au tatayur. Kwa hiyo hata Waarabu pia vile vile wanavyo. Sisi hata kuna mdudu fulani, huyu mdudu ukimkanyaga basi utapotea. Tunamuita mwanasesere yule. Ukimkanyaga shekhe mwongo, utazunguka kigogo nzima hapa nyumba huioni iko wapi. Kwa hivyo ala kulli hal, swaleni Mtume Muhammad. Ala kulli hal, watu wa Antokio wakawaambia, sisi tunahisi mkosi kwenu nyinyi, na wakawaambia kama hamuachi hichi kitendo, lanarjumannakum, tutawatupieni mawe au tutawatukaneni. Mujahidi anasema wala yamassannakum minna adhabun alim, na itawapateni kutoka kwetu sisi adhabu kali. Nyinyi mitume tutawaadhibu. Mitume wakawaambia, huku kuhisi kwenu mkosi, hizi hisia zenu mbaya, maakum, ni kwenu nyinyi, kwa sababu ya kubakia kwenu kwenye kumkufuru Mungu. Ama kumwabudu Mungu na kulingania Mungu mmoja ni jambo la baraka, ni jambo la kheri, ni jambo la taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tairukum ma'akum. Wengine wamesema yani hadhi zenu mko nazo nyinyi wenyewe, iwe ni kheri iwe ni shari, yanarudi kwenu nyinyi wenyewe. Tafsiri ya Abi Ubaida na Al-Mubarrad. A in dhukirtum, hivi mkikumbushwa, ndiyo virozo, ndiyo maajabu, mseme sisi ni watu tuna mkosi, mna balaa, ni matatizo, ndiyo hiyo sababu. Tukiwaambieni maneno haya kwamba Mungu ni mmoja, mfuateni, muabuduni, ndiyo virozo na maajabu. Tafsiri nyingine maana yake, tukiwakumbusheni mnatutisha na kutufunga na kutupiga mawe. Tafsiri ya tatu, a in dhukirtum, mkizingatia na mkajua ukweli wa haya tuliyoyasema, basi mngeelewa, mngekuwa na tadabburi nzuri. Bal antum qaumun musrifun, isipokuwa nyinyi ni watu wenye kupetuka mpaka. Hakuna kitu kibaya tulichokuja nacho mpaka mseme kwamba sisi ni watu wa mkosi, isipokuwa nyinyi ni watu mliopituka mpaka katika kuwakadhibisha mitume na kumwasi Mungu na kumkosea. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, Na akaja kutoka mwisho wa mji mtu mmoja hali ya kuwa anatembea. Mtu huyu alikuwa jina lake akiitwa Habibu Najjar. Hiyo ni tafsiri ya Ibn Abbas, na gurupu kubwa la wenye kutafsiri Quran wanasema mtu huyo alikuwa akiitwa Habibu Najjar, na alikuwa Habibu Najjar amewaamini mitume waliotumwa kwenye kijiji cha Antokio. Na alikuwa Habibu Najjar, nyumba yake iko mwisho wa mji, mbali kabisa ya mji, mwanzo mwanzoni mwa mji huko, mwanzo mwanzoni mwa kuingia mjini ndiko alikokuwa anaishi Habibu Najjar. Kwa hivyo bwana huyu alipopata habari kwamba watu wake wamewakadhibisha mitume na wameamua kuwaua na kuwatia gerezani, akaja huku anakimbia, akaja kwa kasi, yaadu wa yashtad, anakimbia. Amepata habari mitume wanataka kuuawa, wanataka kufungwa. Alipofika akawaambia, qala ya qaumi ittabi'u lmursalin, enyi jamaa zangu wafuateni mitume, wasikieni mitume ambao wametumwa kwenu nyinyi, na wamekiri hawa mitume kwamba ni mitume wa Mungu. Kwa nini Habibu Najjar aliwakubali wale mabwana kwamba ni mitume na akawataka watu wake wawakubali? Wanasema alijua utume wao kwa sababu mabwana wale walipoingia pale kijijini walikutana na Habibu Najjar analisha vijikondoo vyake, wakamlingania kwamba bwana, muamini Mungu mmoja. Habibu Najjar akawauliza, je, mnapomlingania mtu kwamba Mungu ni mmoja, hana mshirika, tuamini siku ya Kiyama, je, mnachukua malipo? Mnachukua mshahara kwa hilo? Mitume wakamwambia, la, hatuchukui mshahara wowote. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili inasema wale mitume ambao napenda niwakumbushe majina yao, tunazo kauli mbili. Kauli ya kwanza, mitume wale walikuwa ni Sadiq na Saduq na Salum. Na rai ya pili inasema kwamba walikuwa ni Shamuun, Yohana na Bulus au Paulo, walikuwa hao. Sasa inasemekana hawa walipokuja walifikizia mwanzo wa mji, karibu Talha, walifikizia mwanzo wa mji kwenye mlangoni kule na mji. Walipofika kule wakakutana na huyu Habibu Najjar, na wanasema Habibu Najjar alikuwa na kilema, alikuwa ana kilema, ana mapungufu kwenye mwili wake, alikuwa na kidonda hakipoi, alikuwa na mguu umepinda, alikuwa na kilema na mapungufu kwenye mwili wake. Riwaya zinasema alikuwa na ukoma, amekatika viungo. Wale wakamlingania na wakamwambia ishara na dalili ya kwamba sisi ni mitume, tutakuombea Mungu, hichi kilema ulichonacho kitaondoka. Na kweli alhamdulillah, mitume wale wakamuomba Mungu, kile kilema au ukoma ukamuondoka huyu bwana. Ndiyo chanzo cha Habibu Najjar kuwaamini wale mitume. Na alipopata habari kwamba wanataka kuuawa, haraka akakimbia kuja kuwaambia kwamba hawa ni mitume, msiwaue. Sasa kisa kirefu, lakini naomba tutajaribu kukifupisha ili tuweze kukielewa vizuri.
Kwanza tuanze na aliyoeleza yeye mwenyewe Al-Allama Tabarsi kwenye Majma'ul Bayan anasema
Al-Allama Tabarsi kwenye Majma'ul Bayan anasema Nabii Isa aliwatuma mitume wawili katika lile gurupu lake la wanafunzi wake kwenda kwenye mji wa Antiochia.
Nabii Isa aliwatuma mitume wawili katika lile gurupu lake la wanafunzi wake kwenda kwenye mji wa Antiochia.
Walipofika pale mjini, karibu na mji, wakakutana na mzee mmoja analisha kondoo.
Walipofika pale mjini, karibu na mji, wakakutana na mzee mmoja analisha kondoo.
Mzee huyu anaitwa Habibu Najjar au Swahibu Yasin.
Mzee huyu anaitwa Habibu Najjar au Sahibu Yasin.
Wakamsalimia, wakamwambia mzee, akawauliza wazee, nyinyi ni akina nani?
Wakamsalimia, wakamwambia mzee, akawauliza wazee, nyinyi ni akina nani?
Mzee akawauliza wale mitume, nyinyi ni akina nani?
Mzee akawauliza wale mitume, nyinyi ni akina nani?
Wakasema sisi ni mitume kutoka kwa Nabii Isa,
Wakasema sisi ni mitume kutoka kwa Nabii Isa,
tumekuja kwenye kijiji cha Antiochia tuwalinganie kwenye kuacha kuabudu masanamu na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
tumekuja kwenye kijiji cha Antiochia tuwalinganie kwenye kuacha kuabudu masanamu na kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Habibu Najjar akawauliza, je, mna dalili yoyote ya kuthibitisha kwamba nyinyi ni mitume?
Habibu Najjar akawauliza, je, mna dalili yoyote ya kuthibitisha kwamba nyinyi ni mitume?
Wakasema ndiyo, sisi tunaponya wagonjwa, tunaponya vipofu, wenye ukoma na ngalamba vile vile tunawaponya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Wakasema ndiyo, sisi tunaponya wagonjwa, tunaponya vipofu, wenye ukoma na ngalamba vile vile tunawaponya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mzee yule akasema, mimi ninaye mtoto mgonjwa nyumbani kwangu, ana miaka mingi hanyanyuki.
Mzee yule akasema, mimi ninaye mtoto mgonjwa nyumbani kwangu, ana miaka mingi hanyanyuki.
Kwa hiyo naomba twende nyumbani kwangu mkamponye kama nyinyi ni mitume kweli.
Kwa hiyo naomba twende nyumbani kwangu mkamponye kama nyinyi ni mitume kweli.
Wakaondoka mitume wale wawili, wakaongozana moja kwa moja na Habibu Swahibu Yasin mpaka nyumbani kwake.
Wakaondoka mitume wale wawili, wakaongozana moja kwa moja na Habibu Sahibu Yasin mpaka nyumbani kwake.
Walipofika wakamuona mgonjwa kitandani, wakamwekea mkono au wakambandikia mkono.
Walipofika wakamuona mgonjwa kitandani, wakamwekea mkono au wakambandikia mkono.
Muda ule ule akasimama mgonjwa yule kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muda ule ule akasimama mgonjwa yule kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Salawatu haiendani na kisa kizuri cha kupendeza ambacho ukisimama unaweza kukitoa kwenye mawaidha.
Salawatu haiendani na kisa kizuri cha kupendeza ambacho ukisimama unaweza kukitoa kwenye mawaidha.
Hebu naomba salawatu ya kupendeza.
Hebu naomba salawatu ya kupendeza.
Akasimama muda ule ule, mtoto akiwa mzima amepona kwa asilimia zote.
Akasimama muda ule ule mtoto akiwa mzima amepona kwa asilimia zote.
Alipopona, habari zikatangaa pale mjini,
Alipopona habari zikatangaa pale mjini.
watu wakawa wanabeba vipofu, wenye ukoma, wenye ngalamba, wanawapeleka kwa wale mitume waliotumwa na Isa, na kila anayetumwa wanambandikia mkono, wanamuomba Mungu kwa ajili ya Mungu anapona na maradhi aliyokuwa nayo.
Watu wakawa wanabeba vipofu, wenye ukoma, wenye ngalamba, wanawapeleka kwa wale mitume waliotumwa na Isa. Na kila anayetumwa wanambandikia mkono, wanamuomba Mungu kwa ajili ya Mungu anapona na maradhi aliyokuwa nayo.
Katika mji wa Antiochia alikuwepo mfalme anaabudu masanamu.
Katika mji wa Antiochia alikuwepo mfalme anaabudu masanamu.
Habari zikamfikia kwamba kuna watu wawili wanalingania Mungu mmoja, lakini wana miujiza ya kuwaponya watu wenye aina zote za maradhi.
Habari zikamfikia kwamba kuna watu wawili wanalingania Mungu mmoja, lakini wana miujiza ya kuwaponya watu wenye aina zote za maradhi.
Mfalme akasema, naomba mniitie hao mabwana wawili.
Mfalme akasema, naomba mniitie hao mabwana wawili.
Wakaitwa.
Wakaitwa.
Walipofika kwa mfalme, mfalme akawauliza, nyinyi ni akina nani?
Walipofika kwa mfalme, mfalme akawauliza, nyinyi ni akina nani?
Wakasema, sisi ni mitume wawili tuliotumwa na Nabii Isa au Jesus au Yesu kwa ndugu zetu wa Kristo.
Wakasema, sisi ni mitume wawili tuliotumwa na Nabii Isa au Jesus au Yesu kwa ndugu zetu wa Kristo.
Tumekuja sisi tunakulingania wewe mfalme, uachane na kuabudu masanamu, umwabudu Mungu mmoja.
Tumekuja sisi tunakulingania wewe mfalme, uachane na kuabudu masanamu, umwabudu Mungu mmoja.
Masanamu unayoyaabudu wewe hayasikii wala hayaoni.
Masanamu unayoyaabudu wewe hayasikii wala hayaoni.
Tunakuomba uabudu Mungu mmoja ambaye anasikia na anaona.
Tunakuomba uabudu Mungu mmoja ambaye anasikia na anaona.
Mfalme akamwambia, lakini pia sisi tunao waungu wetu ambao tunawaabudu kutoka kipindi cha babu zetu, ndio wanaabudu miungu hao.
Mfalme akamwambia, lakini pia sisi tunao waungu wetu ambao tunawaabudu kutoka kipindi cha babu zetu, ndio wanaabudu miungu hao.
So why imekuwaje leo unatuletea habari kwamba tuabudu Mungu mwingine?
So why, imekuwaje leo unatuletea habari kwamba tuabudu Mungu mwingine?
Akasema mfalme, basi taangalia nifanyeje.
Akasema mfalme, basi nitaangalia nifanyeje.
Watu wakawachukua wale, wakaenda nao sokoni, wakawapiga, wakawaadhibu,
Watu wakawachukua wale, wakenda nao sokoni, wakawapiga, wakawaadhibu,
na riwaya wakafungwa.
na riwaya wakafungwa.
Ndiyo hapo alipotumwa sasa mtume
Ndio hapo alipotumwa sasa mtume watatu, fa'azzazna bithaalithin, tukawapa nguvu kwa mtume watatu.
bithalithin,
Mtume watatu ni nani? Kwa riwaya ya kwanza mtume watatu ni Shamuun, astaghfirullah, ni Bulos au Paulo,
ambao wa kwanza ni Shamuun,
ambao wa kwanza ni Shamuun na Yohana.
Riwaya ya Ibn Abbas, ni Sadiq na Saduq,
Riwaya ya Ibn Abbas ni Sadiq na Saduq. Mtume watatu alikuwa ni Salum, ambaye ndo alikuja kuwapa nguvu.
Hii
ni riwaya
ya kwanza
inayozungumzia kisa cha wale mitume watatu waliotumwa. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad baitihi at-tayyibin at-tahirin. Nitazungumza kisa sasa hiki hakiko ndani ya darasa yetu ya tafsiri. Akipenda mchukuaji anaweza, lakini muda wa darasa tafsiri umemalizika, lakini napenda kisa nikimalizie, nisirudie tena kesho, nikimalize hapa hapa. Sasa ukipenda kuchukua mpiga kamera sawa, ukipenda uache vyote sawa, lakini darasa yangu ni dakika 35. Sasa naomba hichi kisa nikiseme tena,